Ambapo nimekuwepo kwa muda mrefu na Mungu amenipa kutumika hapo. Ni miongoni mwa watu ambao wameni inspire sana kwenye huduma hii.
Vizuri, ni ushauri gani ambao juu ya ministry yako hasa kwetu sisi vijana pamoja na watoto ambao wanatazama kipindi hiki?
Yaani watoto wafahamu kwa kuzidi kufuatilia watapata nini zaidi vijana. Yaani wakizidi kufuatilia watapata nini zaidi kupitia hii ministry ya Child and Youth for Sustainable Church Tanzania.
Amina. Ukisoma Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe nayo amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo sisi tumejikita kuwafundisha vijana, kuwafundisha watoto ili wamjue sana Mungu, wapate amani, wapate mafanikio, kwa sababu mafanikio yote yanayodumu yanapatikana kwa Mungu. Na yanapatikanaje? Ni kwa kujifunza. Kwa hiyo tumeandaa masomo, vipindi mbalimbali tunavirusha kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, peji zetu za Facebook na YouTube, ambako naamini vijana na watoto hata watu wazima wanapoingia huko basi wanapata kitu ambacho kinaenda kuwajenga, badala ya muda mwingi kutumia kwa ajili ya kucheza magemu, kufuatilia movie ni vitu muhimu, lakini kujua Mungu ni kitu cha lazima na kinafaa sana. Mimi niwakaribisha sana vijana, watoto na watu wote kuendelea kutufuatilia ili waweze kuimarika na hatimaye kufika kwenye mafanikio ya juu zaidi.
Ndugu yangu, mimi kwa maelezo mafupi ambayo kaka ametupatia hapa, nimejifunza kitu.
Ndio.
Ila sitakwambia, tukishamaliza kipindi nitakwambia. Tuendelee kaka, unawezaje kupima mafanikio ya ministry yako? Je, ilifika kuna kipindi maybe ukakata tamaa? Tungependa kufahamu hilo.
Unajua jambo lolote lina changamoto na mafanikio. Kwa hiyo kuna wakati unapita kwenye changamoto, lakini Mungu anatutia nguvu na tunavuka. Naweza nikasema kwamba upimaji wa mafanikio tunachokiangalia ni namna gani unawafikia watu, namna gani watu wanasaidika na huduma yako ambayo Mungu amewekeza ndani. Kwa hiyo zile feedback kutoka kwa watu ndizo zinazotusaidia kupima kujua tumefika wapi na tuende wapi. Lakini ule muktadha wa changamoto, hata ni familia wamekuwa sehemu ya kwanza kunitia moyo, lakini unarudi watumishi mbalimbali wamekuwa pia ni sehemu ya kutia moyo na kujenga zaidi na zaidi.
Asante sana, asante sana kwa maelezo ambayo umetupa kuhusiana na ministry yako. Nirudi kwako ndugu mtangazaji mwenzangu. Wewe umejifunza nini?
Mpaka hapo kujifunza kama kijana Mkristo utakapoanzisha chochote, don't give up, usikate tamaa, kwa sababu kuna changamoto pia kuna mafanikio. Hata mhubiri anasema kuna wakati wa kucheka, pia kuna wakati wa kulia. Don't give up, endelea na Mungu.
Kabisa. Kwako wewe ndugu mtazamaji, nina ushauri kidogo. Tuna watumishi wakubwa sana lakini tunakosa namna ya kuwatumia vema. Ni vizuri sana kama tukifuatilia channel hii kusudi tuweze kupata mambo mengi. Kwa ufupi kidogo mimi nimejifunza mambo mengi.
Ndio.
Lakini naamini kadri ya tutakavyozidi kufuatilia hii ministry tutapata mengi zaidi na mwisho wa siku tutauteka ufalme wa mbinguni. Amina.
Amina.
Amen.
Nakumbuka kuna mstari kwenye Biblia unasema kwamba tumeandikiwa sisi vijana kwa sababu tuna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yetu.
Ndio.
Asante sana ndugu Wilfred Chembela, tunakukaribisha sana. Tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu na Mungu akubariki.
Asante sana. Asante. Amina.
Amina sana.
Nawashukuru sana. Nawashukuru kwa muda wenu, nawashukuru, naamini mnafanyika baraka kwenye huduma yetu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Amina sana. Basi ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha vijana na watoto kupitia chaneli yetu ya YouTube pamoja na Facebook kwa jina la Child and Youth for Sustainable Church Tanzania, tunakushukuru sana kwa muda wako. Mungu akubariki, akutie nguvu, akakumbuka haja ya moyo wako. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema. Asante.